Emili, tupitie magazeti hapa wakati Daniel Komba hapa kina nini.
Yeah. Dakika 0 sababu tutatoka pamoja na Dani hapa. Bwana Uhuru leo linaandika Ruvuma tiki uhakika, mgombea urais Dr. Samia acha gumzo Songea akiahidi neema tele. Kituo kinachofuata ni na Kapanya ambacho ndo ataanza nao leo Mtwara. Ruvuma, Mtwara na Lindi kuwa mikoa ya kimkakati kibiashara, miundombinu ya usafiri wa anga, reli, barabara na majini kuimarishwa. Lakini Mwinyi asema yajayo yanafurahisha kaskazini Unguja, wananchi washirikishwe sekta ya madini, asema Majaliwa. Dkt. Nchimbi asema tutajenga barabara wilayani Ludewa. Lakini ndoto za Mpina kuwania urais za yeyuka rasmi. Korti ya tupa pingamizi la Lissu asomewa shtaka. Lakini TLP kupata dawa watoto wa mitaani. Ni gazeti Uhuru.
Sawa sawa.
Lakini gazeti Mwananchi lenyewe linaandika Jamhuri ngoma nzito, watoana jasho kesi ya uhaini, akwama kujinasua, mahakama ikitupa mapingamizi yake, aorodhesha majina ya vigogo kuwa sehemu ya ushahidi wake. Lakini Ali Kimara atimiza ndoto yake kielimu akiwa bado kitandani, kurasa wa 3 utaisoma. Na polisi walivyozima maandamano TLS, Mwabukusi aonya. Mvutano wa ACT na INEC bado watikisa, ilani hadharani, Samia nadi viwanda, Mwinyi aja na ajira, mapya sakata la mwalimu aliyempiga mwanafunzi. Uliona ile video?
Mm.
Tafutwa sana ile shule Afrika ikagundulika kumbe ni mjini hapa Dar es Salaam.
Du.
Sawa sawa.
Ya Kinondoni.
Hivi tunaamini katika kupiga sana ndio mtu anaelewa au inabidi tuamini katika nini?
Kuna mawili. Wanafunzi bwana na wenyewe saa nyingine huwa wanakera.
Mm, kabisa.
Umeelewa? Lakini nadhani kilichomhukumu mwalimu kile alichofundishwa chuo, kwa sababu wale saa nyingine mafunzo yao yanaendana na ya askari kwenye masuala ya discipline. Yanaendana kidogo kwenye yani yanaendana kidogo kwenye
Askari umeenda sana. Askari jeshi la polisi anafundishwa mpaka kupiga kwenye maeneo fulani, unaweza kuvunja kidogo ukatulia.
sikiliza nikwambie. Kwenye when it comes
Jeshini huko ndio jeshi la wananchi huko wanafundishwa kuua.
kwenye kipengele cha uvumilivu. Umeelewa? Unajua mpaka polisi achukue maamuzi yao, manake tayari ameshaelekezwa kuna vitu hapo ameshapitia vingi, ameshafanya uvumilivu wa kutosha sana. Na wao walimu ni hivyo.
Labda masuala ya uvumilivu kutokana na watu walionao.
Umeelewa? Ndio hicho nilichokuwa nataka kukifafanua hapo, kwamba ni watu ambao wanachukuliwa kwamba ni wana nidhamu sana. Lakini ni mzazi wa pili ujue, ukiacha yule aliyepo nyumbani, yule akija shuleni katika ulimwengu wa shule, yeye ni mzazi wa pili.
Na kwa asilimia kubwa maisha ya watoto wetu tumewapa wao walimu.
Wow.
Unajua mzazi kuna umri ukifika mtoto ukae naye sana.
Eh, kabisa.
Asilimia kubwa kuna walimu.
Mwalimu.
Sasa ndio maana inarejea pale kwamba tunaamini katika kupiga sana mtoto ndio aelewe au mtoto usimnyime viboko.
Eh.
Lakini unampa kwa utaratibu. Ya maana mpaka amesimamishwa kuna kitu ambacho wamekiona. Na kama mwalimu usikinge ngumi na mwanafunzi.
Hivi amesimamishwa, ameondolewa kwenye mfumo kabisa.
Si umenipata eh?
Yeah.
Mm.
Na kama mwalimu usitengeneze sababu ya kuonesha ubabe sana kwa wanafunzi.
Yeah.
Kabisa.
Unajua unakutana na watoto ambao wanakuwa pia, wanapokuwa pale na wenyewe wanataka kushindana. So unajua
Ndio
Mm.
makuzi pale namba tunaelewa eh?
kilichotokea kwenye ile clip ile. Yeah.
Na sasa hii ni namna gani hii? Sio nini? Sasa kuna namna mimi shuleni kuna mwalimu alikuwa hajai shika kiboko lakini tulikuwa tunamuogopa. Haijui kitu kama hicho. Yaani kuna mwalimu yani yeye hajai shika kiboko lakini kuna ile nadhani amewatengenezea kusikilizwa. Akisema kitu msikilize na mkifanyie kazi. Sio umenipata? Kwa walimu pia kuna najua watoto wao wanakera kwa sababu ndio wewe unawapa maarifa waweze kubadilika, wawe vijana bora.
Yeah.
Kwa kutumia nguvu sana inakuwa haileti maana.
Yeah, ile maana. Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku kuna shule moja huko nchi fulani mwalimu tena alipigwa na mwanafunzi kwa kupigana ngumi. Sasa mwalimu mwenyewe inabidi uhame tu.
Mm.
Inabidi uondoke tu kwa sababu ya mtu ndio maana James alimpiga.
Uzalilishaji. Inawezekana mwanafunzi akaja akarudia tena kukupiga.
Eh.
Yaani mwalimu haitakiwi uogope, haitakiwi utishe sana
Yeah.
Mm.
na haitakiwi uwe rafiki sana kupitiliza na yaani uwe hapo, unajua wanajua namna ya kubalance hapo.
Yeah, yeah.
Ili mtoto asikuzoee sana kama mwalimu namna gani, lakini asiwe unipate.
Kabisa.
Bwana Zanzibar leo, lakini tumpe pole mwalimu. Limemkuta, ilikuwa ni siku yake tu. Yeah, ilikuwa ni siku yake.
Ya, tumpe pole, ndio maisha.
Unajua bwana jambo bali yani haupangi wewe.
Alichagui muda wa kuja.
Yeah, inawezekana alishafanya yale matukio kadhaa vile mara nyingi, sasa siku hiyo kakamatika.
Lakini inaweza lakini hawezi kutafuta namna kidogo ya kujieleza labda.
Ndio wengi wanaomba kwamba alitakiwa aeleze, ajieleze mwalimu pia. Kuna watu walioibuka mtandaoni wamemtetea tetea kwamba wangemsikiliza na mwalimu.
Kuna namna ya kuna nini?
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unasema lakini watoto wetu siku hizi bwana wanakera hao jamaa.
Yeah.
Inawezekana mwalimu pia alikuwa anajihami na yeye, unajua.
Kwa sababu dogo sasa anaongea. Yeah, ese.
Unajua sisi kama leo tukio.
Ndio hivyo, sema ndio hivyo, wao wanaangalia upande mmoja, ilibidi wachukue maelezo kote. Inawezekana kwamba alimvunjia heshima, yani kiasi kwamba isiye kuvumilia kashinda.
Pande mbili.
Sasa ndio
Au
Na ukiangalia yule umesikia?
hicho unakuja taaluma yako. Yaani unajua unasikia pale unakuja, unajua hapa unakuja dhamana yako ulionayo, taaluma yako.
Ehe. Ukiangalia Dani, ukiangalia yule teacher ni Yankee na yeye.
Ndio.
Alafu dogo akaona naye anamudu teacher.
Mdogo wewe.
Ndio maana akaenda chuo, dogo hajafika chuo. Sio umenipata vizuri bwana hivi.
Bwana, Zanzibar Leo linaandika Dr. Samia ahidi chuo kikuu Songea. Mamlaka za mapato EAC za kutana kuondoa vikwazo vya biashara. Dr. Mwinyi kuimarisha kaskazini Unguja, ujenzi soko la kisasa kukuza utalii. Lakini nitawaongoza wananchi wa Kiwani kwa usawa, asema Hemed. Dr. Haruni awapongeza watendaji kwa ushirikiano walilompatia. Lakini Jamhuri linaandika Samia hashikiki, atimiza mikoa 16, aingia Songea kwa kishindo.
Ndio.
Baadhi ya ahadi zake ni ujenzi kituo kumbukumbu za Muungano, lakini kuwezesha vijana kujiajiri, kuboresha zaidi mfuko wa TASAF, kujenga bandari ya Wete, uwanja wa ndege Pemba, kununua ndege zaidi za mizigo na kulinda amani, umoja wa kitaifa. Lakini kesi ya Tundu Lissu tumejifunza nini? Ni swali. Na fagio la chuma, gazeti limeuliza ukurasa wa 3.
Unaniuliza mimi? Ah, okay, sawa.
Fagio la chuma la pita NHIF, tutalijua ile fagio. Lakini serikali haikosha UNDP yaahidi kuiunga mkono. Mmeo akikutelekeza fanya hivi kisheria, ukurasa wa 21 wadada wamepewa maelekezo.
Na
Gazeti Jamhuri.
mume akimtelekeza mwanamke na mwanamke akimtelekeza mwanaume anapaswa kufanya nini?
Kwa kuna hatua. Kuna jamaa mmoja nimemwona siku chache zilizopita, Mwalimu Pangoma amemposti.
Sio tunaeleza pia na
Mtoto wake nafikia na miezi kama sio mwaka na kitu. Yule mtoto viungo havifanyi kazi kabisa. Mdogo sana, anatia huruma, yani kama una zile motion wanaita za haraka haraka unaweza ukalia ukiwa unamsikiza yule jamaa. Binti kaamua tu kuondoka.
Ndio.
kamwacha mtoto.
Kamtelekeza mshikaji na mtoto. Sasa jamaa hawezi kwenda kazini na yule mtoto, inabidi ashinde nyumbani. Kwa hiyo mwalimu alijitokeza pale kwa ajili ya kumwombea msaada fulani hivi.
Sasa mwanaume inabidi afanye nini hapa? Ni swala la msingi sana, kwa sababu sio mara ya kwanza, kwa sababu unajua hii kutelekeza,
Yani hapo ndo swala la msingi. Unajua moja ya hii mizani yetu ya kisheria Dani naonaga hii kuhusiana na mahusiano imekaaga hivi.
Kabisa.
Yaani kwa wanaume iko huku, kwa wadada iko huku juu.
unajua kwa sababu gani Emily, mfumo dume uliathiri sana na sawa, lakini sasa najaribu kuangalia nini waathirika kama mwanamke akimtelekeza baba na mtoto, mwanaume anapaswa kufanya nini?
Kabisa.
Yaani lazima tuweke sawa, kwa sababu athari sio kuangalia, tunaangalia athari kwa mtoto. Sasa unaona baba hawezi kwenda kazini kwa sababu ya mtoto. Uelekeo Dr. Samia, tutawasha umeme wa nyuklia. Tuko hapo nishati ya nyuklia kuongeza megawatt hadi 8,000, wachimbaji wadogo kufaidika na kongani, ajira kwa vijana na wachimbaji wadogo kuboreka, idadi ya skimu za umwagiliaji kuongezwa na kupanuliwa. Dr. Nchimbi, changamoto ya barabara Ludewa itabaki historia, pingamizi la Lissu la tupwa, ushahidi kutorushwa mbashara. Hospitali ya Mwananyamala ya ng'ara baada ya usafi. Hospitali ya Mwananyamala ya ng'ara baada ya usafi. Katika ukurasa wa kwanza tutapata nafasi ya kusoma taarifa hizi. Bana, kesho ni Jumatano tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na tutapata nafasi ya kutazama mahojiano kati yangu na niliyoyafanya na mgombea urais kupitia chama cha wakulima, na huyu ni mgombea urais wa Zanzibar, Said Soud Said, ambaye sera zake ambazo amezitoa hivi karibuni zimeonekana kugonga vichwa vya habari sana, watu wakiuliza maswali mengi, hizi sera zinawasaidiaje wananchi? Sasa kesho Said Soud Said atafafanua kwa kina zaidi. Mtazamaji, endelea kutazama Channel 10 Kilicho Bora. Mimi ni Emmanuel Mwakapatela, Daniel Komba winga kutoka Kariakoo alikuwepo hapa, asante kwa kuja brother. Lakini pia Emil Lazarus alikuwepo hapa, Debla Mwasumbi leo akiwa amependeza kwelikweli, nimefurahi kukuona naye alikuwa katika upande wa kupiga picha na kuchanganya picha, na wengine wote ambao wameshirikiana kwa majina yao, asanteni sana.
Asante sana.